Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo unayenisikia, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Imempendeza Bwana siku ya leo tuzungumze jambo moja ambalo pengine linaweza likawa msaada kwa mtu mmoja ambaye ananisikiliza ama anayenitazama muda huu. Twende tukamuombe Bwana kabla hatujaanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa mbinguni uketie mahali pa juu palipoinuka, ninasema asante Bwana Yesu kwa neema hii. Bwana mabwana, ukanitumie kama chombo kwa ajili ya kusema na mtumishi wako mmoja ambaye anapitia shida ambayo Bwana umeitoa katika mafunuo. Bwana Yesu, kamjalie kuelewa na kuvuka katika hili. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo nikiomba kuongozwa na Roho wako mwema. Amen. Amina. Tunaenda kuzungumza swala ambalo linawapata watumishi wengi ambao wamekwisha kuokoka, wapo ndani ya kanisa. Unamtumikia Mungu, ulianza vizuri, baadaye unakutwa na jambo, na maanisha ambayo ni majaribu ama vikwazo vyovyote ambavyo adui ambaye ndio mtesi wetu kila siku anatushitaki. Kila siku anaamua kufanya jambo ambalo litakukwamisha. Na watu wengi tumekuwa tukikwama, hatusongi mbele ama tunakuwa tunarudi nyuma kila mara ambapo tunapitia mambo magumu. Ni kwa sababu hii. Adui anapotoa jambo hapa na kupata jambo fulani, mfano tuseme unapitia katika changamoto. Hiyo changamoto unaacha habari nyingine, unaendelea kuifuatilia hiyo changamoto. Na ndio lengo la adui kufanya hilo jambo. Anataka ujikite zaidi kulifikiria hilo jambo na ukaacha kufanya mambo mengine. Mfano mchungaji, unaweza ukawa unaumwa labda ama unapitia changamoto pengine ni ya ndoa ama ya familia, unashindwa hata kuandaa somo kwa ajili ya watumishi wa Bwana, kwa ajili ya washirika na maanisha, unashindwa kuandaa neno, unashindwa kuingia kwenye maombi, kuombea kanisa na watu wengine wahitaji, lakini unabaki kulishughulikia hilo jambo moja. Hapa nataka kukwambia nini? Hapo unakuwa unafuata ile njia ya adui. Adui anataka ujikite katika jambo moja ambalo hilo linalokusumbua na ushindwe kutimiza malengo ambayo Bwana amekuandikia. Kama wewe ni muombaji, unapaswa kuwaombea watu wengine, lakini ukapata jambo utasahau yote ambayo Bwana amekupangia uyafanye na kubaki katika jambo moja. Naweka mfano ambao mtumishi Ayubu. Mtumishi Ayubu alikuwa amepatwa na jaribu ambao ni ugonjwa. Wote walimkimbia, alibaki peke yake. Aliendelea kuwa na hicho tu, alikifikiria hicho tu, alifikiria ugonjwa wake na kwamba Bwana amemwacha. Lakini unajua Ayubu alitokaje kwenye hiyo shida yake? Ayubu alitokaje kwenye hiyo shida yake? Ngoja nisome neno. Ayubu 42 sura 42 na mstari ule wa 10. Sikiliza neno la Bwana. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Hakufahamu Ayubu atatoka kwa namna gani katika lile jaribu lake, lakini kumbe Mungu alijua atatoka kwa namna ile kwa kuwaombea watu wengine. Ninataka kusema nini? Tujifunze kutoka kwa watu waliotangulia, waasisi, mitume na manabii waliotangulia ambao wameandikwa katika kitabu kitakatifu cha Mungu. Mfano huyu Ayubu ambaye alishinda jaribu lake, alipata mara mbili. Ninataka kukwambia nini kwa namna hii? Uteka wake uligeuzwa baada ya kuwaombea rafiki zake ambao Bwana alikasirishwa na wao kwa yale waliokuwa wanayasema. Badala yake akawaambia wamfuate Ayubu akawaombee na sadaka zao. Ndugu mpendwa, usikate tamaa, usirudi nyuma. Haijalishi unapitia katika jambo gani, haijalishi hilo jambo linakuumiza kwa namna gani. Kibinadamu ni kweli unaweza kuumia, lakini hata ukiumia linaweza kuisha? Haliwezi kuisha. Utaumia, utapoteza kila kitu, muda mwingine hata kiroho utashuka. Unajua kwa sababu gani watu wanashuka kiroho? Ni kwa sababu wanabaki wanalifikiria lile jambo Kwa muda mrefu hawafanyi yale ambayo waliagizwa. Namaanisha kama ni mama muombaji ama ni baba muombaji, ukipatwa na jambo hautafanya kuwaombea mambo mengine, utabaki kulitafakari lile jambo ambalo linakusumbua wewe. Kumbe tunapaswa kufanya nini sasa? Tunapaswa kufanya jambo gani? Kama wewe ni muombaji, ninaweza kusema acha kulifikiria hilo jambo lako. Fanya ile kazi ambayo Bwana amekupa. Endelea kuomba. Ombea watu wengine, Mungu atabadilisha jambo lako. Niweke vizuri hapa. Unaweza usinielewe, lakini kuna mtu ambaye anaweza akasema kuna lile jambo ambalo umekuwa uliombea mara kwa mara, lakini linatoka linarudi tena, linatoka linarudi tena, linakuumiza kichwa. Unafika hatua unashindwa hata kuomba. Ndiyo lengo la shetani, ndiyo lengo la adui kwamba wewe uchanganyikiwe, ushindwe, ufanye nini. Na Bwana amekuita ili uombee watu, uombee wagonjwa, kuna wahitaji, ufanye kazi ya Bwana, lakini kwa sababu ya ile jambo linalokuchanganya unabaki unalifikiria lile jambo. Unalifikiria lile jambo, hautafanya mapenzi ya Mungu kwa kulifikiria hilo jambo. Mwisho wa siku unaingia kukosea. Na ndio maana unakuta mtu badala ya lile jaribu kumpigisha hatua kwenda mbele, linamrudisha nyuma, anabaki nyuma ama anakata tamaa, viwango vya kiroho vinashuka. Ni kwa sababu tunatumia muda mwingi kuyatafakari yale yanayotuumiza. Badala yake ninataka tujifunze kwa huyu mtumishi Ayubu ambaye pia naye hakujua ni kwa namna gani atatoka, lakini kwa neema ya Mungu kupitia marafiki zake akawaambia Bwana wamfuate Ayubu awaombee. Kwa yeye Ayubu kuwaombea hao marafiki zake ndio uteka wake ulipogeuzwa. Kwa hiyo mimi na wewe tujifunze kwa hili hapa kwamba kupitia hili ninalopitia mimi, yawezekana ni pito la ndoa, yawezekana ni pito la magonjwa, familia, uchumi umeyumba, ama ni namna yoyote ile. Tusiache wito wetu. Tusiache wito wetu. Kama wewe ni mwinjilisti, usiache kwenda kuinjilisha kwa sababu ya hilo tatizo lako, kwa sababu hata ukiacha hilo tatizo haliwezi kutoka. Ninamaanisha kwamba tatizo lako litatoka kwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Nadhani hutakuwa hujanielewa. Kuna nyingine unaweza omba likaisha, lakini lile ambalo linakuja linakufanya utoke katika njia ya Bwana ama usitimize mapenzi ya Mungu, hilo jambo haupasi kuendelea nalo, liache. Kwa akili hatuwezi, ila ni Mungu peke yake anayeweza. Sasa kama umekuwa unaumwa, umekuwa unaomba mara kwa mara, unapona unaumwa tena, unapona unaumwa tena, hebu liache hilo jambo. Acha kujiombea. Ombea wengine. Kupitia kuwaombea wengine, Bwana atashughulika na mambo yako. Bwana atakushughulikia wewe. Atashughulika na mambo yako wewe. Pona kwa neno hili. Bwana akusaidie kupitia neno hili. Fanya hivyo, itakusaidia. Usibaki muda mwingi ukajifungia unalia juu ya jambo hili. Kwa nini Bwana hili jambo haliishi? Kwa nini Bwana Yesu hili jambo haliishi? Imekuwa ni kwa namna gani? Imekuwa ni kwa namna gani? Ninaelewa. Ninaelewa. Kuna muda jambo linakupata unashindwa hata kuomba. Huwezi kuomba. Pale unaposhindwa kuomba, maana yake nini? Utalia. Katika kulia, katika uchungu. Katika uchungu kuna majuto, na hicho Mungu ndicho ambacho hakipendi. Tunarudi nyuma kwa pale tunaporuhusu uchungu. Tunaporuhusu uchungu, huzuni ndani yetu. Nataka nikwambie, unaweza kupona kwa kuendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tuendelee kufanya mapenzi ya Mungu. Wewe ni mwombaji, endelea kuombea wengine. Bwana atashughulika na la kwako. Kama hujaamini, jaribu hivi sasa hivi. Jaribu sasa hivi. Achana na hilo jambo. Hilo jambo linalokusumbua, fanya kama halipo. Hebu shughulika na mambo mengine. Ama kupitia jambo lako unalopitia, jua kama kuna wengine, waombee wengine. Kupitia kuwaombea wengine ndiko utafunguliwa na wewe. Majibu ama Funguo ya tatizo lako lipo katika kuwasaidia wengine. Kuwasaidia kwa namna nyingi. Kuwasaidia kwa namna tofauti tofauti. Kuna kuomba, kuna kwenda kutoa, kuna kuhubiri. Ni kwa namna hiyo. Kwa namna ambavyo Mungu amekujalia. Ama we ni mchungaji, usiache, usiseme mimi sasa kwa tatizo hili hapana Bwana, mpaka utakaponisaidia ndipo nitakaposimama madhabahuni ili nihubiri. Hapana, usifanye hivyo, maana ukifanya hivyo ndivyo unavyomfanya adui afurahi na azidi kulileta hilo jambo libaki kwako, kwa sababu unafanya yale ambayo anataka. Lakini ukienda kinyume atajua hili halimsumbui, mbona anaendelea na kazi yake, mbona anaendelea na kazi yake hivyo. Kwa mfano mfupi tu kibinadamu, ukaanguka. Ukianguka utanyanyuka, utawatazama watu. Ukiona wanakucheka, unakuwa imara. Unakuwa imara. Ila wakikuhurumia ndipo na wewe unanyong'onyea. Ama ukishajua kwamba hapa nikikosea mtu fulani atanicheka, unafanya nini? Ama hata kama umeumia, utaonesha yale maumivu yako kwa mtu ambaye ni adui yako labda, ambaye anatamani sana uanguke. Utajionyesha? Huwezi kujionyesha. Na namaanisha nini? Unaweza ukasema haya, sasa mambo ya rohoni ninaweza kuyaficha namna gani? Ni kwamba usizingatie hilo linalokusumbua, achana nalo, mwachie Mungu. Usitoke katika njia ya Bwana. Kile ambacho Bwana amekupa, ambacho amekiweka ndani yako, hiyo kitu imekuja kukusumbua. Yani namaanisha tatizo linalokuja ni kwamba kukuzuia usisonge mbele, usifanye kazi ya Mungu. Lakini kinyume chake wewe usikate tamaa, endelea kufanya kazi ya Mungu. Haijalishi ni kwa namna gani. Haijalishi ni kwa namna gani. Kuna mtu hajanielewa. Anasema utakuwa hufahamu wewe maumivu. Ninaongea na watu ambao wako katika safari ya kwenda mbinguni. Hiki kitu kinampata kila mmoja. Hapa tunakumbushana ni kwa namna gani tushinde. Kuna mbinu nyingi, hii ni mbinu nyingine pia. Achana na hilo jambo, usilione kama ni kubwa, ila mwangalie Bwana Yesu. Yeye aliyekuita ndiye atakayelishughulikia. Kuwa kama Ayubu, kuwa kama Ayubu. Nimejifunza mimi kwa huyu Ayubu. Uteka wake uligeuzwa baada tu ya yeye kuwaombea rafiki zake. Mungu akamkubali, akamsikiliza, akapewa mara mbili, akapewa zaidi. Amini ninachokuambia, muamini Mungu. Mungu ndiye muweza wa yote. Fanya kile kitu ameweka ndani yako. Fanya jambo lile ambalo umeitiwa. Kama ni mchungaji, fanya kazi ile. Usiache kufanya kazi kwa sababu ya jaribu ulilonalo, kwa sababu ya shida ulionayo. Endelea kufanya, Mungu atashughulika nalo. Ukilipuuza, adui naye ataona kama halina mashiko, ila ukilipa uzito ndivyo litakavyokuja mara nyingi katika maisha yako. Bwana akusaidie. Bwana anasema, tukisoma katika Ebrania 2 na mstari ule wa 18, hapa unaweza ukajifunza jambo pia. Ebrania sura ya 2 na mstari wa 18. Waraka kwa Ebrania 2 mstari wa 18, neno la Ebrania 2 na mstari wa 8. Aha. Hapa nachotaka kusema kwamba Bwana Yesu yeye alijaribiwa, pia ndiye huwasaidia hata wale ambao wanajaribiwa. Yeye alijaribiwa, huwasaidia pia wanaojaribiwa. Nataka kusema nini? Kwamba kupitia hiyo tatizo ulilonalo, kuna mwingine pia anapitia tatizo kama hilo la kwako. Unavyochukua hatua ya kukaa magotini kwa Bwana kuomba juu ya hilo jambo la watu wengine, ndivyo kufunguliwa kwako. Kwa nini watafunguliwa? Kwa sababu wewe unajua na utaomba kwa uchungu, kwa sababu unayajua maumivu yake. Unajua maumivu yake, unayafahamu maumivu yake, utaomba kwa mzigo. Mtu aliyeumwa tumbo anaumwa kabisa na tumbo, na mwingine akawa pembeni yake akamwambia, Bwana, mimi hapa ninaumwa tumbo, ataelewa. Kwa hiyo unapopitia hiyo shida, pengine ni changamoto ya ndoa, utaelewa. Kama ni mwanamke.
Utasema Bwana wakumbuke wenye shida kama hii. Utabeba mzigo. Beba mzigo kwa ajili ya wengine, Bwana atabeba mizigo yako. Beba mzigo kwa ajili ya wengine ili Bwana abebe mizigo yako. Watu wengi tumekuwa tunashindwa hapo na tunalemewa hapo, matatizo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika maisha yetu, ni kwa sababu tu tukipata na matatizo hayo tunabakia kwenye hiyo, tunabaki hapo, tunabaki hapo, tunalia na tatizo hilo, hata hatuna msaada mwingine, tunabaki kwenye hilo jambo, tunaacha kazi ya Mungu, tunaacha wito ambao tumeitiwa. Hapo ndipo tunaporudi nyuma. Sasa ukibaki katika swala hilo, nani atakaye kusaidia? Ni Mungu. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Bwana, haijalishi ni kwa namna gani. Usilijali hilo tatizo, ila mwangalie Mungu atakaye kusaidia. Haijalishi ni kubwa namna gani, ila Mungu ndiye anayeweza. Hata lingekuwa ni kubwa ukasema uliweze wewe kwa akili yako, hauwezi. Utajaribu kutafuta kila namna, lakini itashindikana. Hautaweza. Ila mwachie Bwana Yesu na ufanye yale Bwana aliyokuitia, wito ulioitiwa. Wewe ni mwimbaji, usiache kuimba. Hubiri kwa njia ya nyimbo, watu wabarikiwe, watainuliwa. Umekosa furaha, unasema mimi siwezi nikaimba, nitawaimbiaje sasa watu, nitaimbaje sasa? Hapa nina huzuni, mimi nimejawa na mambo mengi, nawezaje kuimba? Lakini katika ile huzuni yako ukaweka wimbo, Bwana Roho Mtakatifu akakupa wimbo, ukaimba, ukawafariji na wale wengine ambao walikuwa na uchungu, wana majonzi, wana huzuni kuliko wewe. Wanavyofarijika, wanavyoinuka, wanasema e Mungu, ninaomba, naona umezungumza na mimi kupitia mtumishi wako huyu. Na Mungu anajua sawa, ni hiki kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Mungu anapitia hao watu waliofarijika, waliopata msaada kupitia wewe. Mungu ndipo anaposhughulika na jambo lako. Shalom, shalom, mtumishi wa Bwana. Ni hayo kwa leo. Kipindi kingine tutazungumza jambo jingine pia, Mungu ikimpendeza. Mungu akubariki sana. Amina.